Mkutano huu umefanikiwa, umekuwa na mafanikio makubwa, na hili silizungumzimie kwa sababu kwamba TBC tumeshirikiana na Saba kuandaa, lakini ukweli ni kwamba wao wenyewe wamesema nyakati tofauti katika mkutano, lakini tulivyokutana hata nje wakati wa mapumziko wanazungumza wazi kabisa kwamba umefanikiwa. Kwanza tumejitahidi kuhakikisha kwamba unaanza vizuri kwa wakati, na nitumie fursa hii nimshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye alikuwa mgeni rasmi, amekuja kwa wakati na shughuli ikaenda vizuri sana kama ilivyopangwa. Na baada ya hapo tumeendesha shughuli yetu kwa kujali, kwa kuzingatia muda. Zimewasilishwa mada kadhaa muhimu sana kuhusu matumizi ya TEHAMA katika kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari hivi vya kuna neno huwa wanaviita siku hizi vile vya asili vya mwanzo, vya teknolojia ya mwanzo kabisa kama magazeti, redio, televisheni, kwamba vinawezaje kuendelea kuwepo na vikafanya shughuli zake kwa ufanisi wakati imekuja mitandao ya kijamii au vyombo vya mitandao ya kijamii ambavyo watu zaidi na zaidi wanaelekea huko, wanapata taarifa huko, na taarifa siku hizi zinatolewa wakati huo huo inatokea, yupo mtu kwenye tukio inatolewa. Tofauti na zamani ambapo sisi mnakaa mpaka usiku saa 2 ndio mseme sasa hii ni taarifa ya habari. Kwa hiyo hayo mambo ndio tumejadili hapa, na tulikuwa na wataalamu kutoka nchi mbalimbali zingine nje ya Afrika ambao wanashughulika na masuala ya teknolojia ya TEHAMA, wengine wanashughulika na uandaaji wa maudhui na wengine wanashughulika na usafirishaji wa maudhui kupitia njia mbalimbali. Siku hizi kuna usafirishaji wa maudhui kupitia kwenye internet, usafirishaji wa maudhui kupitia hii njia wanaita DTT ya ardhini, ya minara ya ardhini, lakini kuna usafirishaji wa maudhui kupitia kwenye satellite, na yote hayo tumeangalia. Lakini kuna dhana nzima, kwa mfano ukichukulia TVZ, ZBC ni televisheni ya kwanza katika maeneo yetu huku, nchi zetu huku, ya kwanza ya rangi. Kwa hiyo wana maudhui ya siku nyingi tokea ilivyoanzishwa, ambayo kusema kweli vijana wengi wanaweza kaibuka leo wanasema Zanzibar hiki, Zanzibar kile, lakini yapo maudhui ambayo wakiyaona watashangaa kwamba kumbe Zanzibar ilikuwa hivi miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukatumia teknolojia hiyo ya sasa ya majukwaa ya mitandao, mifumo ya mitandao, tukahakikisha wananchi wanaweza wakatufikia, wakafikia maudhui yale, kwa sababu ni urithi wao, ili wakajua historia yao. Unataka kuangalia nyimbo, ndio Bi Kidude kwa mfano. Bi Kidude amefariki miaka michache tu iliyopita. Sisi tunaweza tukamchukulia mtu wa kawaida sana. Huko nje kuna watu wameandika na vitabu kuhusu Bi Kidude. Kesho kesho kutwa mkiwa na mifumo hiyo, mtu anaweza akaenda akatafuta jina Bi Kidude, akibonyeza ataona kila kitu. Juzi kule Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua ile niseme tu jukwaa la mtandaoni au kitabu cha mtandaoni. Nafikiri hilo ni jina sahihi zaidi, kitabu cha mtandaoni cha historia ya Daktari Salim Ahmed Salim. Na kitabu kile maana yake ni kwamba wananchi watapata fursa ya kumfahamu vizuri Daktari Salim Ahmed Salim ambaye tokea utoto wake yeye alikuwa anaweka rekodi, amefanya nini leo, amekutana na nani, amesafiri kwenda wapi, hotuba ziko nyingi na vitu vingine vingi katika uongozi wake uliotukuka ambao amefanya ndani ya nchi yetu, nje ya nchi yetu, akiwa Afrika na kimataifa, akiwa balozi au mwakilishi. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio tunayojadili, ili tusibaki nyuma sisi kama Afrika na tuweze kuandaa maudhui hasa sisi wenyewe wa Afrika yanayotuhusu kwa mtazamo wetu sisi, kuliko kuachia watu wengine wanatujazia maudhui yao katika majukwaa yetu. Unashangaa tu ukifungua hii television ya kwetu maudhui ya nje, ukifungua huku ya nje, ukifungua huku ya nje, eti tumepandisha tu sauti pale kwamba wanazungumza Kiswahili. Lakini kuna vitu vingi katika maudhui mbali na lugha, kuna vitu vingi sana. Kuna hadithi inakuwa mle. Je, hadithi ile tunayoiona hadithi yetu? Kwa hiyo ni muhimu sana. Sisemi kwamba tusiangalie vitu vya watu wengine, hapana, tutakuwa watu ajabu sana. Binadamu kiasili ana udadisi. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia na wengine wanaishije, maisha yao yakoje, hadithi zao zikoje.
Lakini wakati huo huo ni lazima na sisi wenyewe kama Waafrika tuwe na maudhui yetu, lakini tubadilishane basi hayo maudhui, sisi Eswatini, Namibia, Lesotho na kadhalika na kadhalika, tubadilishane yale maudhui ili na sisi tuweze kuona Waafrika wenzetu wanafanya nini kule. La mwisho ni kwamba sisi kama Saba tunaanzisha televisheni. Tayari tuna namna mbili ambayo tunaandaa maudhui ya SADC hapa, tunagawana, tunabadilishana. Kwenye televisheni kuna kipindi cha nusu saa kwa wiki kinaitwa Eye on SADC, jicho letu SADC. Na tuna kipindi pia kwenye redio pia kuna mfumo tumetengeneza ambapo watu wanapeleka taarifa mbalimbali kutoka nchi zote za SADC. Kwa hiyo vyombo vyetu pia vinaweza vikazitumia ili mtu wa Malawi ajue kwamba Tanzania nini kinaendelea, mtu wa Zambia ajue nini kinaendelea Msumbiji na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote ni katika dhamira ya kutaka kuendeleza ule umoja ambao watu wengine wanachukulia kirahisi rahisi tu. Na wakati mwingine mimi naweza nikasikiliza watu wanazungumza kwa mfano kuhusu muungano wetu, wanafanya mizaha, nashangaa kwamba kuna kitu Tanzania ambacho watu wengine wanaweza kujifunza. Na ndio maana nilivyoomba mimi kwamba tuje kufanyia mkutano huu wa saba hapa Zanzibar, nilikuwa na maana yangu. Mimi nikiwa kwenye mikutano yetu kule nazungumza sana masuala ya umajumui, masuala ya utangamano, masuala ya kushirikiana kama Waafrika, na nikataka waje hapa. Wakija hapa Zanzibar itawakumbusha kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi kabisa ina mamlaka yake, kila kitu na nini, lakini bado Zanzibar ilikubali bila kusita, ikaungana na Tanganyika. Tumeunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo leo muungano wetu una nguvu kwelikweli na unazidi kuimarika. Ni mfano mzuri sana kwa Waafrika, na wengi tulikuwa tunazungumza nao, unasikia wanakuuliza maswali kuonyesha kwamba wanashangaa ni kitu gani kilitokea Tanzania. Sisi tunaweza kujibagaza kwa sababu ya tofauti tu labda za kisiasa au tofauti zingine, tunajibagaza, tunabagazana, lakini kuna kitu tumefanya ambacho wenzetu wakitizama wanasema, kwa nini Mungu haukuturuhusu na sisi huko kwetu tukawa kama hao? Unajua kuna dhania moja ipo kwamba, na hii imeenezwa sana na elimu tuliyopata. Wengi tusomea uandishi wa habari, nikiwemo mimi, tumesoma elimu ya magharibi. Na elimu ya magharibi inakuambia kwamba serikali ni ya kutazama, yani lazima vyombo vya habari vyote vitizame serikali, viichunge, kwa sababu serikali ndio ina maguvu na ndio inayoweza kuharibu, ndio inaweza kufanya ubadhirifu, inaweza kukiuka haki za binadamu na kadhalika na kadhalika. Lakini katika uzoefu wetu hasa kwenye huu mfumo wa kiliberali tumeona kwamba hata sekta binafsi wapo watu wanaweza wakaharibu haki za binadamu. Mgodi fulani unaweza ukatiririsha sumu kwenda kwenye maji ambayo watu wanatumia, na kwa sababu mgodi ule wana fedha nyingi, wakahakikisha vyombo vya habari haviripoti jambo lile. Kwa hiyo nilitaka kusema tu kwamba watu wasidhani kwamba serikali tu ndio mbaya, hata sekta binafsi inaweza kuwa mbaya. La pili ni kweli, ukikuta chombo cha habari cha umma ambacho hakileti sauti za wananchi, basi manake hakijui wajibu wake. Tena umeuliza vizuri sana Faruku. Dhima namba moja ya chombo cha habari cha umma ni kuhakikisha kinasimamia maslahi ya wananchi. Kama wananchi wana shida zao, wana kilio chao, wakalilie wapi? Ni lazima vyombo vya habari vya umma vianze na shida za wananchi, visikilize matatizo ya wananchi, vipaze sauti za wananchi, serikali isikie, alafu ishughulikie. Na visiishie hapo tu, lazima vifuatilie kuona kwamba je, matatizo yale yanashughulikiwa. Hivi karibuni sisi tulipata fursa ya, tulitumwa na Mheshimiwa Rais kuwapelekea wananchi mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Tumezunguka mikoa 11 ikiwemo Zanzibar, Pemba. Kule tumekutana na wananchi, unakuta kabisa wanazungumza masuala ambayo yalitakiwa yamalizwe na watendaji wa kata vijijini pale mpaka tarafa au wilaya. Lakini unakuta matatizo yamejirundika, ukifika kule ndo wanasema tunamwomba Mheshimiwa Rais aje atusaidie. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, au tuchukulie hapa Zanzibar, Rais wa Zanzibar, eti yeye ndo akashughulika na mambo ya kwenye shehia ambayo yangeweza kumalizwa tu kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo tunasema vyombo vya habari vya umma, na hili tunalijadili pia, ni lazima vihakikishe kwamba vinasaidia nchi kwa kubainisha changamoto za wananchi na kuziweka hadharani ili ziweze kupata ufumbuzi.